Na jambo jingine kama jambo analo Gwajima, hao waumini wameumizwa kwa sababu gani?
Mimi naitwa Oswald kutokea hapa Nyavuni TV, na leo nimeenda kumtembelea mzee wangu au shehe wangu mzee Chembele. Lengo tu au dhumuni kubwa ni kuzungumzia hasa kutokana na hili tukio ambalo limetokea hivi karibuni katika kanisa la Ufufuo na Uzima, kanisa la mtumishi Gwajima, ambao nataka nizungumze naye hasa ni katika swala la kiimani, lile tukio ambalo limetokea pale. Je, maana viongozi wengi wamepaza sauti na pia baadhi ya mashehe wamepaza sauti kuhusiana na swala lile ambalo lilotokea, lakini nimeona vyema nimtembelee Shehe Chembele, pia naye anaweza akazungumza lolote kuhusiana na jambo lile. Mzee, habari yako?
Nzuri bwana.
Shikamoo.
Marhaba.
Leo tumekuja kwako, tunataka kuzungumza hasa kutokana na lile tukio lililotokea, polisi kuingia katika nyumba ibada na kufanya lile ambalo waliofanya hasa katika kuwapiga wale waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, wale ambao wako chini ya Askofu Gwajima. Swala hili hasa kiimani unalizungumziaje?
Swala hili linahitaji busara, linahitaji fikra ya maana, linahitaji mawazo kamilifu, kwa sababu Tanzania kama ilivyo au duniani, dini kiwepesi wanazijua ziko dini mbili. Wakristo wanakwenda kanisani kumwabudu Mungu wao, na Waislamu wanakwenda msikitini kumwabudu Mungu wao. Sasa serikali juzi kidogo imenishangaza, kama ni serikali ama polisi, kwa sababu tukio lile sijajua kwamba amri ya serikali ama amri ya jeshi ya polisi, na labda kama lile kanisa halijasajiliwa au halijaheshimiwa, basi taarifa ingepatikana mapema. Nafasi ya kanisa hili hamstahiki kufanya ibada kwa sababu moja mbili. Lakini kanisa la muda mrefu linaeleweka, na wao wanafahamu. Kwa hiyo hata Waislamu kanisa lile wanasikia kanisa la Gwajima, Gwajima anajua. Sasa nashangaa polisi tukio lile walitumwa na nani? Na rais wa nchi yetu anajua kuna dini mbili, Waislamu na Wakristo. Waislamu msikitini, Wakristo kanisani. Sasa kibali cha kuwavamia waumini wa Kikristo kanisani kimetoka kitaifa, rais kasema hivyo, au mkuu wa polisi kasema hivyo, au kosa gani ambalo wao lilikuwa kubwa mpaka wakaadhibiwa adhabu zile? Mimi si mwanasheria, lakini mtu ambaye binadamu, najua tabu, najua raha, najua karaha. Sasa sijajua tukio lile nani katoa mamlaka kulifanya. Labda wewe mwandishi wa habari, wewe mwenzangu unapita pita sana, unaweza ukajua. Mimi nimeona tukio lile, kufanya challenge kwamba kwa nini lilitokea linahitaji muda wa kufikiria, lakini napata mashaka kwamba yale mamlaka ya kuwavamia wale waumini wa Kristo yametoka wapi? Kwa rais wa nchi, kwa waziri mkuu au kwa mkuu wa polisi? Hapa sijaelewa. Na walifanya kwa sababu gani? Kwa sababu polisi ni walinzi wa wananchi na mali zao. Na kama iko polisi wanatakaraka katika makanisa, katika misikiti, hii hata mara nyingi hata misikitini imetokea. Kama ulipata kusikia miaka iliyopita Mwembe Chai wameua watu polisi, wameumia watu polisi. Lakini inapotokea tukio kama hilo, cha kushangaza serikali yetu sijui kama inaridhia, hawachukui hatua. Hawachukui hatua. Sasa mimi ningeomba hili swala taifa au serikali itoe taarifa kwamba tukio la Gwajima lilikuwa hili, ili kuondoa mashaka ya watu. Sababu mara siku hizi wanasema kuna kuteka nini, kuteka nyara,
Utekaji wa watu.
Utekaji. Sasa nashangaa utekaji unaendelewa na nani? Alafu nasikia polisi, sina hakika. Sababu kuna watu wanataka watu wenzao ikiwezekana hata kuwapiga na kuwaua wakati mwingine. Sasa hawa kama ni polisi, ni kweli polisi ama ni tukio ambalo watu wameliandaa? Ilibidi serikali iunde kamati kutulinda sisi raia, ima misikitini ama kanisani. Sasa tukio kwa Gwajima, Watanzania wote hatujajua tatizo nini.
Lakini hivi karibuni waziri wa mambo ya ndani alitoa oda ya kuweza kufungia lile kanisa kwa sababu kama inavyodaiwa kwamba ilikuwa bado katika usajili wake, lakini ikaja tena tukasikia kwamba lile kanisa mashtaka yaliyofunguliwa kufunga kwa lile kanisa sivyo ndivyo alivyo, lakini polisi walikuwa bado wakiendelea kudumisha ulinzi pale pasifanyike swala lolote la kiibada, lakini waumini wamekuwa ni wabishi katika swala la kwenda kufanya ibada pale, na ndio maana polisi wameamua kufanya jukumu hilo. Lakini katika haya yote inaonekana kwamba rais kiongozi wa Tanzania Mama Samia, Dr. Suluhu Hassan Mama Samia hajazungumzia hasa kuhusiana na lolote kuhusu tukio hile. Hivi unaona nini kinachoendelea?
Siamini nguvu zatumika sawa na usajili, si rahisi. Kama ni kukamatwa, nikamatwa Gwajima, kwamba Gwajima unatumia sheria gani, kanisa lako hajasajiliwa, unaleta umba. Kama kunatokea madhara utajitetea vipi wewe Gwajima? Angekamatwa Gwajima akaenda sehemu za sheria akahojiwa. Lakini tukio ambalo la kupiga waumini wale sijafahamu, na serikali haijawahi kutuambia kwamba kosa lenyewe ni hili. Kama ni usajili kwa nguvu ambazo zimetumika hazifanani. Nguvu ni kubwa kuliko tamko la usajili. Usajili angekamatwa Gwajima akahojiwa sehemu za kisheria, ashtakiwe kama atakuwa mfanya makosa. Lakini kinachoshangaa sisi au mimi, kwa nini waumini walichukuliwa hatua kubwa sana za maumivu? Wamepigwa, wengine wameumia, sasa tatizo liko wapi? Au Gwajima hahusiki na swala la kuhubiri, au Gwajima na jambo jingine? Kama jambo analo Gwajima, hao waumini wameumizwa kwa sababu gani? Tunapata tabu kwa sababu hatujajua serikali imechukua hatua gani. Mimi sijajua. Labda waandishi wa habari mnaweza mkajua kwamba tukio hili, lakini mimi kama mimi ukinihoji katika swala hilo napata tabu kujua kwa nini serikali iko kimya. Kwa sababu la jambo linafanya polisi na tunaona kwenye vioo wanafahamika fulani fulani fulani. Kwa nini juzi tu nilikuwa kuangalia wapi Kigoma, kama ulishuhudia Kigoma, nimeona watu vijana wa pikipiki waita bodaboda wamepigwa sana, wameumizwa. Sidhani kama kuna wengine walikuwa hai, sijua, sijasikia kama kuna mtu alikufa, lakini naamini tukio lile ni kubwa sana, kubwa sana kifamilia, kwa nchi yetu, kwa sababu wale vijana wa bodaboda ni vijana wetu wadogo, hawajafikia kujua kwamba ile baya mazuri. Ingebidi wao kama wapange sheria, ni bodaboda tarehe 7 mwezi fulani mpate mafunzo. Wakipata mafunzo, baada ya hapo akikeuka akamata anayehusika, akamatwa aliyovunja mafunzo. Hata barabarani ma traffic ukiharibu anakamata dereva aliyovunja sheria. Sasa wale wa bodaboda wanakamatwa, wanafanywa mabaya na nini. Sasa mimi sielewi kwa tatizo gani. Sasa na Gwajima pia nimeshangaa, na Kigoma pia nimeshangaa. Sidhani rais wetu mtukufu Mama Samia Suluhu Hassan anaweza kujua kwa nini, na hawezi kusema na kwa sababu mambo ya kiserikali, na hawezi kuropoka, wewe ni jambo la kisheria. Sasa nadhani nategemea na naamini Mama Samia Suluhu Hassan anaweza katoa taarifa, kama si yeye waziri mkuu wake anaweza katoa taarifa. Matukio haya yanakuja kwa sababu gani? Mimi umri wangu sasa naogopa hata kutembea, utatekwa wewe mzee, utapigwa wewe mzee. Nikiangalia matukio kwa naweza nikahisi nitatekwa nini? Niko hapa nyumbani kwangu masaa yote. Naogopa kutembea na nategemea polisi, na hawa ndio polisi wenyewe ndio inasemekana ndio wanawateka watu, sijui ndio hao au kikundi gani sijajua. Lakini kwa nguvu za kisheria, kimawazo, watu wanapelekea kwamba polisi ndio wanahusika. Lakini nani waona, nani kaona kwamba polisi wanahusika? Hakuna. Tunakuta matukio watu wametekwa, watu wamefanyaje, watu wamefanyaje. Mimi nafikiri tunapata mashaka.
Sorry hapo, kwa maana yake mzee wangu au Sheikh Chembele unaniambia kwamba hata kutoka kwenda nje unaogopa kwamba unaweza ukatekwa?
Sisemi hivyo kwa sababu kufa kuna ahadi vile vile. Kila tukio lina ahadi yake. Naweza kutekwa hata nilikuwa naweza kutekwa hata hapa. Lakini kutembea kwenyewe kwa naona tabu kwa jinsi nilivyoona. Sababu ukienda huko kuna tukio, sikia tukio hili. Sisi zamani
Una mashaka? Una mashaka?
Na mashaka, kwa sababu na mashaka na matukio ninayoyaona. Juzi hapa kwetu hapa mzee mwenzangu kama mimi kapigwa, kalipoulizwa mpigwa nini akaambiwa akaachwa kaondoka. Tumejaribu kuuliza ambaye wa polisi pia hawajui. Polisi nao pia hawajui. Sasa tunafikiri tusitembee au vipi? Mimi naamini kwa makusudi kabisa serikali itumie nguvu za kulinda nchi yetu. Tunakuwa na wasiwasi na mashaka, lakini kwa sababu nchi na serikali Ina rais mwenyewe, naamini atashughulikia.
Sasa ili swala ambalo matukio haya yamekuwa yakitokea na kujirudia, huoni kwamba inaweza kuwa ni moja katika kuathiri katika namna ya usalama kwenda kupiga kura?
Athari zipo, sio kwamba inaweza. Athari ipo na serikali inajua athari zipo nyingi tu. Wakuuana, watu wanauana, wanapotea, watu wanapigwa bila sababu. Athari ziko nyingi, haziulizwi. Ukiangalia matukio hayo yanatukia mara nyingi sana. Sasa nikupe mfano Kigoma, watu wamepigwa, wametupiwa marambua nini yale maita mabomu ni ya machozi, wametupiwa yale mabomu, watu wazee wanapita barabarani pia wanateseka, ambao hawana athari yoyote. Sasa serikali ingetumia utaratibu mwingine kudhibiti hizi tatizo ndogo ndogo. Kwa mfano bodaboda hawa ni mambo madogo sana, wengi waita tu kuongea nao. Na mambo ya Gwajima ilibidi akamatwe Gwajima kama na madhara, kama na makosa. Gwajima una kosa hili na hili, hupaswi kuendesha ibada kwenye kanisa lako. Ingekuwa jambo zuri, Gwajima angejiandaa, leo kumbe na kosa moja, mbili, tatu, pengine ingewezekana angetuliza na akafanya vizuri, lakini ameshtukia tu kuona kwamba jambo linakuja na hana jua afanye nini.
Sasa neno lako sasa hasa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na swala haya na matukio ambayo amekuwa akijirudia rudia, nini kama shehe wetu Chembele ambao tunakutegemea wewe, neno lako sasa nini lifanyike hasa, ujumbe uende kwa rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan?
Mama Samia Suluhu ni mama na mama ndo mzazi, ana huruma na anajua na naamini anaelewa yote na atayafanyia kazi. Na kwa kipindi hiki, kipindi kinaendelea cha matukio mengi mengi, uchaguzi nini nini, ana mambo mengi Mama Samia, lakini najua anaweza akafanya utaratibu yakaisha haya. Na mimi niseme tu Mama Samia, tuelewe sisi wazee, tuelewe sisi wa Tanzania kwamba tunakutegemea sana Mama Samia Suluhu Hassan, na mama mengine yote anajitokeza na mambo ya kibinadamu, lakini wewe kama mama, kama mlezi wa nchi yetu, yaangalia matukio muhimu sisi wazee.